Walisababisha hayo sababu, kwa sababu Deusi ndio amesababisha Stand United kutoka kule Kahama Geita mpaka amekuja hapa. Walipokuja hapa nimwambia Deusi kuwa hawa tunakuja kumshughulikia sababu ni mshabiki wa Simba. Kwa hata hizi bao 8 zilizofungwa, hizi bao 8 zilistahili wapewe Simba. Kwa Simba amekimbia, wamekutana na Stand, kwa sababu Stand na Simba baba mmoja mama, kwa sababu bosi wao ni mshabiki wa Simba.
Sasa mwanangu nitakuwa mpaka saa ngapi sasa? Mama anaambia nikae hivi kule kwa kuweza.
Yes, na kama wakichanganya wakija katika Sabi Federation, na tunampa huu mzigo.
Anataka niue.
Yaani hii walistahili wapewe kwenye ligi, sio? Kwa sababu kwenye ligi wametukimbia. Tunaomba kwa Mungu. Ile inaita nini, Singida Derby, si ndio? Kati ya Singida na sisi tutawaomba Singida Black Star watuachie mai wetu. Hii tukutane fainali, tumshughulikie kama tunavyowashughulikia wengine. Hiyo ndo tafsiri ya karata. Sasa na huku watatukimbia. Kama kuna ligi wametukimbia, kama kule kombe la Muungano, na niliwaandikia barua viongozi wa Simba, kwa sababu kombe la Muungano nyie ndio mabingwa watetezi, hamna kikombe kingine. Jitahidini mtetee. Tarehe 20 mnacheza, tarehe 21 msiondoke, mcheze tena, tarehe 24 mcheze tena, sio mnaelewa? Tarehe 27, tarehe 26 mashindano yanaweza kai, tarehe 26 mashindano yanaisha, chukua ndege mwende Afrika Kusini. Wametukimbia na kombe la Muungano, unanielewa? Timu ambayo inatukimbia kimbia kote. Ndio maana tukasema tunawaomba Singida Black Star, tunawaomba huyu mai wetu, inawezekana mwaka huu akatukimbia mashindano yote, mtuachie hii tukutane fainali, ndio watajua ukubwa wa Yanga na ubora wa Yanga.
Umepita kwa Jemedari pale. Unakutana na JKT ambaye Jemedari amekuwa akikukazia sana misimu miwili mfululizo hajapata pointi tatu pale.
Sasa kwani jambo la kwanza, TFF wameweka utaratibu mmoja, nusu fainali zinacheza katika mikoa tofauti. Hii ya Yanga imepangiwa Songea, kama taratibu zangu ziko vizuri, sio? Imepangiwa Songea. Nyingine imepangiwa kama sijakumbuka, kama Songea, kama nyingine Kigoma, si ndio? Wamepanga hivyo nusu fainali. Ni utaratibu wa nani? Wa TFF katika mashindano haya. Sasa huyo anasema ananikazia timu ambayo msimu huu tumekutana mara mbili, imepiga mara moja ikapata sare, timu inanikazia. Hiyo sio kweli. Timu ambayo inakazia aidha katika mara mbili, moja ameshinda naye ameshinda. Sasa timu inapaki basi yeye imefungwa mechi moja yeye inanikazia. Sikiliza. Hicho kilichomkuta Stand United. Kwa sababu yule ana kiburi cha kibinadamu. Ana kiburi cha ubora. Hiko kiburi chake namwambia, tutakutana nusu finali. Tutakutana sisi ni watu, sisi ni people, tutakutana tu. Ingekuwa milima hatuwezi kukuta. Amejaa ndani ya mfumo. Nusu finali. Yaani wale JKT wale. Yaani watuzuie sisi.
Uwepo wa Jemedari unaongeza ugumu wa mechi.
Hamna chochote, ugumu hamna, ugumu wa mechi chochote. Ni nani? Yeye ni nani?
Ndio.
Kama sio ndo anacheza. Yaani vile vibeki vyao vile ndo watujue sisi. Sikiliza, hamna chochote ambacho amechoongeza ndani ya JKT.
Mbona inashikishika ndugu yangu nyato?
Tumeona pale sio uwanja wa JKT juzi, mechi ya juzi, nyavu hamna. Mpira umepigwa umeenda mdeona. Si ndio kazi sio hiyo? Yaani kama uwanja ameshinda kusimamia uwanja, nyavu ameshinda, tutaweza kusimamia timu. Msimpe umaarufu huo ambao mnahitaji. Na Yanga hahitaji kumpa mtu umaarufu. Yanga kazi yetu kuwashikisha adabu. Ndio maana tukasema amejaa ndani ya mfumo.
Shusha bike wewe.
Nusu finali sio mbaya.
Mwalimu, tuzungumze, taifa linakwenda kusimama kupeperushwa kwa bendera za Tanzania tarehe 20.
Ndio naokota huko.
Simba Sports wanakwenda kuipeperusha bendera ya taifa. Zungumza neno la kizalendo.
Kwanza.